Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe tena katika siku ya 9, rafiki yangu, ambayo lina somo ambalo linasema mbaraka wa Sabato, mbaraka wa Sabato. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Mungu mpaji wa vyote, rafiki yetu uishie mahali patakatifu nyumbani mbinguni, tunalisifu na kulishukuru jina lako masaa haya tena. Watoto wako umetulinda kuanzia usiku mpaka sasa asubuhi, jina lako na litukuzwe. Sisi ni akina nani Yesu? Umetuamsha salama. Wako rafiki zetu wamelala vitandani, wako wengine wamelala usingizi wa mauti. Mungu wetu umetupatia rehema hii, tusaidie Yesu kutambua upendo wako. Hata wale waliolala wanaoumwa vitandani, Mungu wangu, waponye, waguse na mkono wako wa kuume, wapatie uponyaji wa pekee katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Rafiki yangu, nikukaribishe katika somo la leo, somo ambalo lina kichwa cha somo kinachosema mbaraka wa Sabato. Fungu elekezi linatoka katika kitabu kile cha Isaya 58 mstari wa 13 na mstari wa 14, nalo linasema, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Haleluya Bwana. Wakati fulani tunaishi maisha ya maigizo. Kwa sababu gani nasema maisha ya maigizo? Kwa sababu hatuendani na kile ambacho Mungu anatamani tuishi. Ndiyo, kwa sababu watu wengi tumechukulia Sabato kama siku tu ya kawaida kwetu, siku ya kupumzika kwa namna tofauti, wakati ambapo tumejishughulisha na kazi zetu katika siku sita. Siku ya Sabato imekuwa siku ya kulala nyumbani. Siku ya Sabato ndiyo imekuwa siku ya kuangalia tamthilia. Siku ya Sabato imekuwa siku ya kwenda beach, siku ya kwenda kujifurahisha wenyewe. Badala ya kwenda kutafakari ukuu wa Mungu, tumeigeuza siku ya Sabato kwenda kufanya mambo yetu ya anasa, kwenda kufanya mambo yetu wenyewe. Wakati huo Biblia inasema mbaraka mmoja wa muhimu kweli kweli kwa manufaa ya wanadamu ni pumziko la Sabato. Siku ya Sabato inatukumbusha kuhusu asili yetu na kwamba Mungu ni muumbaji wetu. Haleluya! Inatukumbusha kuhusu asili yetu, tumetoka wapi, tunaelekea wapi. Na inatukumbusha ya kwamba Mungu ndiye muumbaji, aliumba katika siku sita kwa utaratibu, na siku ya saba alipumzika, akastarehe siku ya saba, akapumzika, akaibariki siku ya Sabato, akaitakasa. Lakini pia inatushuhudia neema ya Mungu kuwa ni Mwokozi mwenye upendo ambaye aliwakomboa watu wake kutoka katika kifungo cha utumwa. Kwa sababu hiyo, raha ya Sabato ni ishara yenye nguvu ya utambulisho wetu kama wanadamu. Utambulisho huu hautokani na mafanikio ya kiuchumi au kiwango chetu cha uzalishaji, wala utambulisho wetu hauamuliwi iwapo sisi ni waajiri au waajiriwa. Sabato ni mwaliko wa Mungu kupumzika ndani yake na kufurahia kile ambacho ametoa kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hataki tuwe wanafiki, hataki tuwe wanafiki, na ndio maana anasema kama ukigeuza mguu wako usiihalifu Sabato, usifanye anasa siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku ya utakatifu wa Bwana yenye heshima. Rafiki yangu, siwe mnafiki kwa Yesu. Tusifanye unafiki, tuitunze Sabato kama inavyopaswa. Mungu wetu hataki tuwe wanafiki. Mungu wetu hataki twende kinyume na mapenzi yake. Mungu wetu hataki twende kinyume na maagizo yake. Anatamani tuitunze Sabato kama yeye alivyoitunza.
Napendekeza kwako katika siku hizi 10 za maombi, napendekeza kwako kwa mwaka huu, enenda sawasawa na neno la Bwana. Itunze Sabato inavyopaswa, itunze Sabato, nenda ibadani, sikiliza neno la Mungu, lakini tafakari yaliyo juu, tafakari uumbaji wake, tafakari asili yetu, ni wapi tumetoka na wapi tunakwenda. Napendekeza kwako rafiki yangu, Mungu akutie moyo, akutie nguvu. Tunapoendelea kumsubiri atakapo arudi mara ya pili, basi tuendelee kuwa na pumziko la Sabato, maana ni baraka kutoka kwake. Mungu atusaidie, alibariki neno lake katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, watoto wako tumelisikia neno lako masaa haya. Asante Yesu. Wakati fulani tunaishi maisha ya kinafiki, wakati fulani tunaishi maisha ya maigizo Yesu, lakini sasa Mungu wetu tumelisikia neno lako. Mbaraka huu wa Sabato unatufundisha Mungu wetu ya kwamba wewe ni muumbaji wetu. Unatufundisha ya kwamba tutafakari ni wapi tulikotoka, asili yetu ni nini. Mungu wetu, asante kwa sababu ya mbaraka wa Sabato. Neema yako yatosha, tufundishe sasa na ukubali sisi watoto wako kubadilika. Tubadilishe Yesu. Tunapoendelea, tunapoanza mwaka huu na kuendelea na maisha haya tukikusubiri mara ya pili, Yesu Kristo uwe pamoja nasi. Tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki sana rafiki yangu.